Naitwa Andrew Punjila, ni afisa masoko mwandamizi Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Sensa ni zoezi linalofanywa na nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kukusanya au kuhesabu watu wote walioko nchini katika siku husika. Unaona, na nchi nyingi zinafanya sensa. Kuna ratiba ya ufanyaji wa sensa wa nchi zote duniani. Kwa ni lile zoezi la kitaifa ambalo la kukusanya, kuchambua taarifa za watu wote walioko nchini. Unawachambua kujua kwa umri, kwa jinsi, kwa idadi, wako wapi na wanafanya nini shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linasaidia serikali na wadau mbalimbali kujua sio tu idadi ya watu, makundi ya idadi ya watu, wazee ni wangapi, watoto ni wangapi, walemavu ni wangapi, ili zisaidie katika kupanga, kutunga sera na kufanya mipango mbali ya maendeleo, ikiwemo mpango wa maendeleo ya miaka 5. Kama unavyojua serikali ina mpango wa maendeleo ya miaka 5 ambao unaishia 16, 17, 20, 21, lakini tuna dira ya maendeleo ya kufikia Tanzania tunaitaka. Kwa hiyo yote inatusaidia kujua nini tufanye kimkakati ili kufikia malengo ya maendeleo na kuboresha maisha ya watu. Umuhimu wa sensa upo kama nilivyokueleza. Tunataka tupeleke huduma ya maji, tunataka kupeleka huduma za afya. Kimahesabu utaweka budget allocation ya kiasi gani? Lazima ujue idadi ya watu. Wazee wanahitaji nini, mahitaji yao maalum, walemavu wanataka wana dawa zao maalum. Kwa hiyo kupitia sensa watu na makazi unajua wazee ni wangapi, tuwe na sera gani za kuwasaidia au kuwafanya kuwasekua wazee. Tuna vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, tunahitaji mahitaji gani kwa ajili ya vijana kuhusu idadi ya mashule, idadi ya walimu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unavyoona ni picha kubwa, uchumi wa watu, watu ni uchumi, watu ni uchumi, uchumi ni watu. Kwa hiyo kupitia watu unajua hata uwekezaji wapi kuna changamoto za maji, kuna changamoto za afya. Kupitia sekta binafsi na serikali tunaungana pamoja kufikia Tanzania tunaitaka. Napenda nikuambie kwamba sensa kwa Tanzania ni hitajio la kisheria, lakini ni hitajio pia la ule idara ya takwimu ya dunia inayoratika. Nimekuambia kuna ratiba ya kufanyaji wa sensa wa nchi dunia nzima. Sisi tunafanya sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10. Unaona? Na sensa ina hatua tatu. Kuna kabla ya sensa ambayo ni maandalizi ya sensa, kujua taarifa zipi tunahitaji tuzikusanye na kuzichambue. Tunakaa na wadau mbalimbali kujua mahitajio, kuandaa mkakati wa mpango kazi wa sensa, tunahitaji kiasi gani fedha na tunapangaje. Lakini baadaye kuna wakati ule ambao ushafikia ndio mnaanza kutekeleza sensa, kuzikusanya, kuzichambua na baadaye kuzisambaza hizi taarifa ili tuzifanyie maamuzi. Mheshimiwa mtangazaji, kama unavyojua, kama nilivyokuambia, tunahitaji tupate taarifa za hali halisi katika kaya, katika jamii. Sio tu idadi ya mifugo ni muhimu kujua serikali inataka kupanga bajeti kuhusu kupanga mahitaji, mategemeo ya matumizi ya ardhi, lakini pia tuna idadi gani ya dawa zinahitajika kwa ajili ya mifugo, tuwe na ufugaji bora. Kwa hiyo ni taarifa mbalimbali, sio tu idadi ya mifugo, shughuli za kiuchumi za watu, ili serikali ijipange kwenye matumizi ya ardhi, matumizi ya kilimo. Umeona kumekuwa na changamoto za kati ya wafugaji na wakulima. Kwa hiyo unapokuwa na tarakimu hizi, unajua unapanga aidha fedha kiasi gani inahitajika, mahitaji ya ardhi na kadhalika, ili kufikia Tanzania tunaitaka. Ukusanyaji wa taarifa au takwimu mbalimbali unatumia kanuni za kimataifa za namna ya kukusanya. Kwa hiyo kuna issue ya zile dhana na kanuni za ukusanyaji takwimu au taarifa, kumhakikishia usiri yule anayetoa taarifa. Kwa sasa sisi tunataka takwimu, sio taarifa za mtu, ili ziingie kwenye maamuzi kwamba tuna shule ziko ngapi, changamoto za maji. Hatutaki kujua taarifa za mtu, tunataka kujua changamoto zilizopo katika eneo husika. Kwa hiyo kuna issue ya usiri, watu wanapewa, wanaapishwa viapo kabla ya kuenda kukusanya hizo taarifa, kuna mafunzo yanapewa. Kwa hiyo tunatoa uhakika kwamba watu watoe taarifa zao kwa usahihi, kwa uhakika, na hizi zinatumika kwa ajili ya matumizi ya kitakwimu. Tunaomba tushirikiane, tumsaidie mama, tusaidie serikali ili tufikie Tanzania tunaitaka. Tushirikiane na serikali, ina nia nzuri kabisa kujua idadi ya watu ili ipange vizuri mahitaji ya watu kwa aina ya makundi, kijiografia wako wapi, ili tuwe huduma sahihi, tufikie Tanzania, tufikie kumsaidia Mama Samia kwa kupata takwimu sahihi za idadi ya watu nchini.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.